Fresh.
Pole kwa kupoteza.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu na asante pia kwa matokeo ambayo tumeyapata.
Bila shaka kuna kitu kapteni utakuwa umejifunza kwenye mchezo huu, kwa sababu mlisema mnakwenda kucheza na Yanga Sports Club ambao wao wako kileleni katika ligi kuu ya NBC, ikiwa nyinyi mko mnashiriki ligi daraja ya kwanza. Bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza, chochote unaweza ukashare na sisi.
Kitu cha kwanza tulikuja kuwaheshimu Yanga. Alafu planning yetu ilikuwa sio game ya Yanga, maana hii ni friend match. Hii matokeo yote ambayo unayapata ni elimu ili uweze kufanyia kazi katika game zako za ligi. Sisi tunacheza championship, au sio bwana? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuna focus. Kwa hiyo tuna focus makosa ambayo tumeyafanya leo, naamini mwalimu kayaona. Tuna focus kwenye ligi yetu na game ya FA kwa sababu FA bado tupo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunavifocus, naamini tutavifanyia kazi katika michezo yetu ya ligi. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi zaidi zaidi, kwa sababu tunataka timu yetu Mbuni isogee sasa na sisi.
Kama wachezaji labda mlifeli wapi na Yanga waliwawini wapi?
Hamna sehemu tulipofeli. Sisi tulikuja na planning ya kushambulia kwa kushtukiza, mashambulizi ya kushtukiza tumekifanya, tumejaribu kufanya, lakini mistake ndogo ndogo zimetokea, wamepata nafasi, wametuadhibu.
Bila shaka kapteni, kuna vitu ambavyo mlikuwa mnajifunza kwenye mchezo huu wa leo, na kuna wachezaji pia mlikuwa mnaangalia, ikiwa japokuwa ni wachezaji wengine ni wapya. Tumemwona kuna Chico Ushindi pale, kuna Ibrahim Bacca kutoka KMKM ya Zanzibar na wengine wengi ambao pia huwa mara nyingi tunazoea tunawaona wakiingia wanaanzia sub, lakini wanapata nafasi wanacheza. Kuna chochote ambacho umejifunza nani kutoka kwa nani labda?
Kwanza kabisa ni heshima. Yanga wametuheshimu, wametupa nafasi ya kukutana nao, wamecheza game imekuwa nzuri. Sisi kitu kwao tulichojifunza, naamini kila mchezaji ana siri yake kulingana na ufundi ambao uko katika ground. Naamini wana Arusha mtaona mabadiliko. Sisi tunahitaji support kutoka kwenu wana Arusha. Tupate timu ambazo tutaleta timu, mtaona mazuri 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 zaidi. Wapenzi wa Yanga wataona Yanga wakija Arusha mara nyingi, endapo timu yetu Mbuni itasogea. Na hayo ndio makusudio yetu. Kikubwa watuombee, watupe support kama Arusha.
Sio mbaya kapteni, wala sio dhambi kusema mtu fulani leo bwana amenikosha sana uwanjani.
Hamna, timu zote nzuri. Wote tumecheza vizuri. Hakuna mchezaji mmoja mmoja katika timu. Kuna teamwork. Wenyewe wamecheza kama teamwork na sisi tumecheza kama teamwork. Ndio kitu ambacho kimetokea, ndio kama hivi.
Zungumza na Wanambuni FC.
Wanambuni wako poa, naamini mambo mazuri yanakuja, especially Arusha, kwa sababu hatuna timu ya daraja la kwanza, hata Premier League hatuna. Kwa hiyo tuzisupport timu zetu hizi zilizokuwa katika madaraja ya chini ili tuweze kupush mambo yawe mazuri Arusha. Tuje uwanjani mara nyingi mara nyingi, kwa sababu michezo ni upendo. Sisi wanajeshi tunasema michezo upendo na furaha. Kwa hiyo tuje hapa. Yani mimi nikikusalimia wewe, sio nikivaa uniform usinisalimie. Yani tujuane, tusalimiane, tupongezane, maisha yaendelee. Ila burudani ndio kitu cha kwanza kabisa. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.